Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimia hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Natoa hadi kwamba hikana naileta chini ya dakika 10. Sasa kabla tufike 2027 tutakuwa tumejua mengi zaidi haswa katika sekta ya siasa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Naibu Rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki anapangiwa kung'olewa kisiri katika uongozi ama katika kiti kile ambacho anashikilia kwa sasa. Ikumbuke kwamba aliyekuwa anashikilia kiti cha unaibu rais katika taifa la Kenya ambaye aliweza kuchaguliwa na rais wa sasa William Ruto, Rigathi Gachagua, naye aliweza kung'olewa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize, kwa sababu hiyo ndio inaenda kuunda msingi wa yale ambayo naenda kuzungumzia haswa katika kanda hii. Kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu yeyote ambaye anatazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Asante. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, maybe unatazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Naomba tusikize sauti ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Khwisero ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ANC cha Musalia Mudavadi, ingawa kiliweza kumezwa na UDA, ambaye anaitwa Christopher Aseka Miradi. Naomba tumsikize na usikize matamshi yake, kwa sababu hayo ndiyo naenda kuchanganua kuhusiana na kuto ama kung'atuliwa mamlakani kwa Profesa Kindiki. Tumsikize vile anazungumza.
Wakati wa Waluhya kutumika vibaya imei. Wakikula tunakula, wakigawa mali tunagawa, wakigawa stima tunagawa, wakigawa barabara tunafanya nini? Baba amesema 2027 ni William Samoei nani? Na sisi kama watu wa Luhya tumesema na hiyo number 2 running mate wake, deputy president wake atoke katika jamii ya Waluhya. Tuko na ndugu yetu Musalia, tuko na ndugu yetu Wetangula na tuko na jirani yetu mtoto wetu hapa anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumesema wakubaliane mtu mmoja awe naibu wa rais.
Mbunge huyu amezungumza maneno mawili kama sio matatu makali. La kwanza amesema ya kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametangaza kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Namba 2 amesema imefika wakati Waluhya hawawezi kutumika vile wamekuwa wakitumika katika siasa. Hayo ndio anaenda kuchanganua sasa. Na la tatu amesema ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 eneo la magharibi mwa Kenya lazima Musalia Mudavadi awe naibu rais wa Rais William Ruto, kama sio yeye, Moses Wetangula ambaye ni spika katika bunge la kitaifa, ama Wycliffe Oparanya ambaye ni waziri. La sivyo, umesikiza vile amezungumza. Kwa hivyo anapozungumza ni ishara tosha, pasipokuwa na Musalia Mudavadi, Wetangula na Oparanya, mambo yanaenda kubadilika haswa katika sekta ya siasa, kumaanisha hawamtaki Profesa Kindiki katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kuwa naibu rais wa rais wa sasa William Ruto. Hivyo ndivyo sasa wanapanga ang'olewe ili mwanasiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya achukue nafasi hiyo. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Christopher Aseka's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Number one, Western region plans to quit Kenya Kwanza government in the next general elections 2027. Mwanasiasa huyu anapozungumza ni ishara tosha kwamba katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ikiwa Wetangula hatakuwa naibu rais, Musalia Mudavadi hatakuwa naibu rais na Oparanya ikiwa Hatakuwa naibu rais, wataondoka katika mrengo wa Kenya Kwanza, liwe liwalo, liwalo na liwe, hawaendi kumuunga mkono Rais William Ruto. Kwa hivyo, in short, ikiwa Ruto anazimezea mate kura za magharibi mwa Kenya, sharti ama lazima achukue Wetangula, Mudavadi ama Oparanya kuwa naibu wake, la sivyo Ruto asahau kura za eneo la magharibi mwa Kenya. Kwa nini? Amezungumza kwamba Waluhya wamekuwa wakitumika vibaya, na kuna swali ambalo tunajiuliza, nani aliwachanua kisiasa? Wakati Rigathi Gachagua aliyeng'olewa kwa kiti cha unaibu rais alipoenda kule, alisema ya kwamba Raila Odinga naye amekuwa akitumia Waluhya vibaya, wakati anapopoteza anaingia kwa serikali anajifaidisha yeye mwenyewe. Hivi ndivyo Rigathi Gachagua alisema wakati alienda katika eneo la magharibi mwa Kenya. Tusikize.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nyinyi mtafunga hapa? Nyinyi mmetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa.
Umesikiza vile hali ilivyokuwa. Hayo ndio Rigathi Gachagua aliweza kuyatangaza. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? The current deputy president Professor Kithure Kindiki should count himself out of Kenya Kwanza coalition running mate position in the next general elections 2027. Sasa hawamtaki Kindiki kuendelea kuwa naibu rais wa rais wa sasa William Ruto kwa sababu yule ambaye wanapendekeza ni tofauti. Kwa nini? Inaonekana kwamba huenda Kindiki hataweza kudeliver in terms of votes in the next general elections kwa sababu Rigathi Gachagua anaonekana kuwa na ufuasi mkubwa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Ikumbuke kwamba Kindiki anatoka eneo la magharibi mwa anatoka katika eneo la Mlima Kenya, yes, eneo lile lingine Mount Kenya East. Sasa inaonekana kwamba hajapunguza makali ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo huenda iwe ngumu Kindiki kuwa considered in the next general elections kwa sababu ya ufuasi wa Rigathi Gachagua. Na ikumbuke kwamba hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, ingawa ametangaza kuwa atamuunga mkono William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027, naye anakimezea mate kiti cha naibu rais ili chama cha ODM kiweze kupendekeza nani atakuwa naibu rais. Pasipo pendekeza kama chama cha ODM pasipo kabidhiwa nafasi hiyo, huenda watajiondoa. Kuna wale ambao fununu hapa na pale ambazo zinaendeshwa kwamba huenda gavana wa Homa Bay Gladys Wanga awe naibu rais wa Rais William Ruto, ama chama cha ODM kijitokeze na kusema nani atakuwa naibu rais katika uchaguzi ujao ikiwa ODM itamunga mkono William Ruto. What do you think? Kindiki anaweza kuwa naibu rais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 ama atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and on Facebook. And this is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.